Adarsu sabi, somo la saba. Akbaru dhunubi, kubwa zaidi ya madhambi. Qala Allahu ta'ala fi surati Nisa, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika surati Nisa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Mwenyezi Mungu hasamehe kushirikishwa. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe isiyo kwa dhambi ya shirki kwa anayemtaka. Alkufru huwa naqidu liman, kufru ni kitenguzi cha imani. Wa huwa dhambu alladhi la yaghfiruhu Allahu liman mata alayhi, nayo ni dhambi ambayo haisamehe Mwenyezi Mungu kwa aliyekufa nayo. Walkufru thalathatu anwa'i, na kufru ni aina tatu. Alkufru liitiqadi, kufru ya itikadi. Walkufru alfi'li, kufru ya kitendo. Walkufru lafdhi, na kufru ya tamko. Wa yusamma aidan alkufru alqawli, na huitwa pia vile vile kufru ya kauli, yani kufru ya tamko. Alkufru liitiqadi, anaanza kuchambua shekhe kufru ya itikadi. Kalladhi ya'taqidu anna Allaha sakinun fi samani, kama ambaye anaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ni mkaazi katika mbingu, au jalisun ala al-arshi, au ni mwenye kukaa juu ya arshi, au annahu ruhun, au kwamba yeye ni roho, au dhauun, au mwangaza, au anna lahu shaklan, au kwamba ana umbile wa sura na sura. Hizo ni kufru za itikadi ambazo hupatikana moyoni. Alkufru alfi'li, kufru ya kitendo. Kalladhi yarmi almushafa, ni kama ambaye anaurembea msahafu, fil qadhurat, katika uchafu, au yadusu alaihi, sawa, au kukanyaga. Alkufru lafdhi kwa maksudi, lakini alkufru lafdhi, kufru ya tamko. Kalladhi yasubu Allah, ni kama ambaye anamtukana Mwenyezi Mungu, au malaka min almalaika, au malaika yote yule katika malaika, ka Azraila, kama vile Azraila, au nabiyya min alanbiya, au nabii yote katika manabii, kama Muhammad, au Isa, au dini alislam, au dini ya Uislamu. Darsu sabi, alislamu dinu al-anbiya, Uislamu ndio dini ya manabii. Qala Allahu ta'ala fi surati Ali Imran, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika surati Ali Imran, inna dina inda Allahi alislam, hakika dini inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Alislamu huwa dinu alladhi radiyahu Allahu liibadihi wa amarana bitibaihi, Uislamu ndio dini ambayo ameiridhia Mwenyezi Mungu kwa waja wake na wa amarana bitibaihi, na ametuamrisha kuifuata. Alislamu huwa dinu jamii al-anbiya, Uislamu ndio dini ya manabii wote alayhi salatu wassalam, pashuke juu yao rehma na amani. Al-anbiya kulluhum muslimuna, manabii wote ni Waislamu. Mu'minuna billah, wenye kumwamini Allah. Awaluhum sayyiduna Adam, nabii wa mwanzo wao ni bwana wetu Adam. Wa akhiruhum sayyiduna Muhammadun alayhi salatu wassalam, na mwisho wao ni bwana wetu Muhammad, pashuke juu yao rehma na amani. Kullu al-anbiya kanu ya'buduna Allah, manabii wote walikuwa wanamwabudia Allah wahdahu, peke yake, wala yushrikuna bihi shay'an, na hawakuwa wakimshirikisha naye kwa chochote. Al-anbiya wa'allamu an-nasa, manabii wamewafundisha watu an yaqulu, waseme la ilaha illa Allah, lilhifdhi ghaiba. Sajada wajhi, umesujudu uso wangu, lilladhi khalaqahu, kwa ajili ambaye ameuumba, wasawarahu, na akautia sura, washaqqa samahu, na akapasua usikivu wake, wa basarahu, na uoni wake. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Adarsu tasi, sifatu al-anbiya alayhim salam, sifa za manabii pashuke juu ya amani. Qala Allahu ta'ala fi surati al-An'am, amesema Allah katika surati al-An'am, wa kullam faddalna 'ala al-alamin, na kila mmoja tumemfanya bora juu ya ulimwengu. Al-anbiya hum afdalu makhluqatillah, manabii wao ndio bora zaidi ya viumbe wa Allah. Afdalul malaika, ni bora zaidi kuliko malaika hao manabii. Wa misairil bashar, na katika baki ya watu, waljini na majini. Istafahumullahu min baini albashar adhukuri, Mwenyezi Mungu amechagua kutoka katika baina ya watu wanaume, liubalighu nnasa, ili wawafikishie watu ahkama sharai, hukumu za sheria mbalimbali, sawa zinazohusu dini ya Uislamu. Wayuallimuhum, na ili wawafundishe dini alislam, dini ya Uislamu, alladhi radiyahu Allahu liibadihi, ambao Mwenyezi Mungu ameiridhia kwa waja wake. Wa harrama alaihim kulla dini siwa, na akaharamisha juu yao, Mwenyezi Mungu ameharamisha juu ya manabii kila dini isiyo kwa Uislamu. Sawa, manake wawe na Uislamu tu. Wa afdalu haula al-anbiya, na bora zaidi hawa manabii khamsa ni watano. Wa yusammauna bi ulil azmi, wana wanaitwa ulil azmi, wenye maazimio makubwa kabisa. Wahum nao Muhammad au ulul azmi ni nani? Muhammad wa Ibrahima wa Musa wa Isa wa Nuhun sallallahu alayhim, ashushe rehma Mwenyezi Mungu juu yao, wasallama na asalimisha ajmaina kwa wote. Wa kullu nabiyin mawsufu, na kila nabii ni mwenye kusifiwa kwa sifa hizi, bisidqi, kwa ukweli, wal amana, na uaminifu, wadhaka, na utambuzi, wa shajaa, na ushujaa, wal ifa, na kujichunga na machafu, wa tablighi, na kufikisha, ayani tablighi ma amarahumullahu bitablighi, kufikisha yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha wayafikishe, sawa au kuyafikisha, min ghairi taqsirin, pasi na kupunguza, au taghyirin, au kubadilisha na kugeuza.
Almalaikatu alkiram, malaika tukufu. Khalaqa Allahu almalaikata min nurin, sawa eh? Mwenyezi Mungu amewaumba malaika kutokana na nuru. Wa jaala lahum ajniha, na akawafanya kuwa na mbawa. Laisu dhukuran wala inatha, si wanaume wala si wanawake malaika eh? Wa hum ibadun lillahi ta'iuna, nao ni waja wa Allah wenye kumtii Allah. Ya salam. La yaasuna Allah ma amarahum, hamwasi Mwenyezi Mungu kwa aliloamrisha. Wayafaluna ma yumaruna, na anatekeleza aliloamrishwa. La yakuluna wala yashrabuna, malaika hawali wala hawanywi, wala yanamuna wala yatabuna, na wala hawalali wala hawachoki malaika eh? Wa adaduhum kabirun jiddan, na idadi yao ni kubwa mno. Almuslimu yuhibbu almalaika, muislamu anawapenda malaika. Wala yastakhifu bihim, na wala hawafanyii mzaha. Ana uhibbu almalaika wa ahtarimuhum, mimi ninawapenda malaika na ninawaheshimu. Dhikrun, utajo. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Bismillahi alladhi, kwa baraka jina la Mwenyezi Mungu ambaye la yadurru ma'a ismihi, hakidhuru pamoja na kutajwa jina lake, shay'un, kitu chochote, fil ardi, kilichopo ardhini, wala fis samaa, wala kilichopo mbinguni, wa huwa samiul alim, naye ni mwenye kusikia mjuzi. Alkutubu samawiya alhadi ashara, eh? Vitabu vya mbinguni, au unaweza kusema vitabu vitukufu. Alkutubu samawiya, vitabu vya mbinguni. Kutubu ni vitabu ambavyo anzalaha Allahu ala baadhi al-anbiya, Mwenyezi Mungu ameviteremsha kwa baadhi ya manabii. Kulluha ta'muru bidini al-Islam, vyote vinaamrisha dini ya Uislamu. Wa hiya kathiratun, navyo ni vingi. Ashharuha arba'a, maarufu yavyo ni vinne. Alquranu, Qurani, unzila ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ameteremshiwa bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa huwa bilughati al-arabiyya, nayo ni kwa lugha ya Kiarabu. Al-Injilu, Injili, unzila ala sayidina Isa alayhi salam, iteremshiwa bwana wetu Isa, pashuke juu yake amani, sallallahu alayhi wasallam. Inajuzu kwa nabii yote kusema sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa bilughati suryaniya, nayo ni kwa lugha ya Kisiriani. At-Tauratu, Taurati, unzila ala sayidina Musa sallallahu alayhi wasallam, ameteremshiwa bwana wetu Musa sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa bilughati al-ibraniya, nayo ni kwa lugha ya Kiibrania. Az-Zabur, Zaburi, unzila ala sayidina Dauda, ameteremshiwa bwana wetu Dauda. Wa huwa bilughati al-ibraniya, nao ni kwa lugha ya Kiibrania pia. Ana muslim, mimi ni Muislamu. Uminu bikulli al-kutubi samawiya, naamini vitabu vyote vya mbinguni. Kwenye masala ya aqida naona hapo tuishie hapo insha Allah taala. Masala inayofuatia ni masala ya ibadati, huku mambo ya udhu, swala. Kwa hiyo insha Allah taala tutakuja kuendelea kesho tukijaliwa.